We are pleased to report that following a series of meetings and discussions with the Inspector General of Police, the three CMOs represented here, namely the Music Copyright Society of Kenya, MCSK, the Kenya Association of Music Producers, KAMP, and the Performers Rights Society of Kenya, PRISK, have been granted the authority to use police during copyright enforcement across the country. Kuelezea habari njema ambazo tumepokea kupitia kwa barua ambayo imetoka kwa Inspector General of Police kuambatana na maombi yetu wiki iliyopita tukiomba tupewe polisi katika kazi yetu ya kuhakikisha kwamba hakimiliki zimelindwa. Na barua hii ambayo ilifika kwa ofisi zetu jana imeandikiwa macommandants katika nchi yote zima, macommandants wa polisi, wakielezewa kwamba maofisa wetu wa kutoa leseni wakihitaji msaada wa polisi wapewe huo msaada katika kutimiza kazi zao. Hii barua ni muhimu sana katika sekta ya music industry, kwa maana kwa miaka 3 iliyopita tumekuwa tukihudumu bila support ya polisi.
Hakuna kufanya campaigns bila kulipia. Na kama wewe ni politician na unaomba kiti na unatumia mziki, tutaweza kuchukua gari lako na vyombo vyako hadi ukaweze kulipa leseni. Na ukitumia ama ukishikwa kama hujalipa una leseni, kutakuwa na faini kubwa ile utaweza tozwa. Kwa hivyo tunawapatia siku 7 mkaweze kutii sheria na mkaweze kulipa, maana nyimbo zetu za wasanii wetu hazitatumika bure.
When we do our licensing, I would want to clarify that we just don't come to you because you are using music. Our officers across the country will visit you. There's a procedure which we follow so that you get to know, they get to understand what you are paying for.